Bando nimesimama mara kadhaa hapa kulieleza. Bando ni huduma ya ziada ambayo ina masharti ya muda. Ndio maana kuna bando la wiki, la mwezi na kuendelea. Ukitaka lisiishe kwa muda, uko utaratibu wa kutumia main tariff ambayo ukiweka mpaka utakapoimaliza, hata kama ukinunua, hata kama ukikaa nao kwa mwaka mzima. Na mfano mzuri, ukienda kwenye utaratibu wa kununua tiketi za kusafiria, kuna tiketi unainunua ya mwezi, unainunua tiketi ya wakati mmoja. Ukinunua ya mwezi ukasafiri mara moja, mwezi ukaisha, huwezi kwenda kudai kwamba siku 29 sikuitumia, kwa sababu uliwekwa kwenye mwezi. Ndio utaratibu, na mimi ninadhani ni swala tu la uelewa. Uelewa ukikaa sawa, hili jambo halina matatizo hayo. Mimi hofu yangu ni kwamba tukitumia bunge kushutumu uwekezaji mkubwa kiasi hichi kwamba kuna wizi, nadhani tunakwenda mbali sana kwenda kuharibu huduma ya mawasiliano. Iko mifano mizuri, na tukitaka tunaweza kuweka semina hapa tukaelezana namna ya kufanya, lakini tusituhumu kwamba ni wizi.
Mheshimiwa Waziri, asante sana. Nadhani Mheshimiwa mbunge yeye amesema hicho ulichosema ni utaratibu. Ni sheria au ni utaratibu wa aina gani? Ndio alichokuwa anakisemea pale mbunge. Ili kama ni utaratibu ambao unaweza kubadilishwa, nadhani ndio hoja yake. Kama bunge linao uwezo wa kubadilisha, ndio ufafanuzi wako utueleze hapo. Bunge linao uwezo wa kubadilisha, kama huo ni utaratibu, je, uko kisheria ama ni jambo ambalo sasa haliwezekaniki? Kwa hiyo tujue ndio haliwezekaniki. Ndio ilikuwa hoja ya Mheshimiwa mbunge pale.
Mheshimiwa Spika, huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kibiashara. Ndio maana bei ya bando ni bei ndogo ukilinganisha na main tariff, na hata unapopewa yale masharti yake, unapoenda kuichagua unaambiwa, unaelekezwa kwamba hii unayoichagua itaisha baada ya wiki moja. Ukitaka ambayo inaisha baada ya mwezi mmoja, chukua kwa bei ya juu zaidi. Ni utaratibu wa kibiashara wa kawaida kabisa, wala sio swala la sheria, ni utaratibu wa kibiashara.
Hilo limeeleweka. Sasa maadamu umesimama, Mheshimiwa Mtinga, muda wako unalindwa. Maadamu umesimama, kuna hawa ambao wanasema bando megabyte moja, gigabyte moja, alafu badala ya moja anatoa 800. Huyo naye anaiba au ye haibi na ye ni utaratibu?
Mheshimiwa Spika, swali zuri sana. Mheshimiwa Spika, swali zuri sana. Imetokea kesi juzi na nadhani watu wengi mmesikia, imesambaa mtandaoni, na nadhani ndio ambayo Mheshimiwa Spika anairifaa, labda na zingine za aina hiyo. Kilichotokea ni nini? Kumekuwa na kila baada ya miezi mitatu kuna wanaruhusiwa watoa huduma kuleta mapendekezo ya mabadiliko ya hizi bando, kwa sababu ni huduma wanazitoa, wanaweza kuamua kupandisha, kushusha, kuongeza magrupu. Kilichotokea juzi, wamepandisha baadhi ya vifurushi, lakini kwenye bango lao wakawa hawajabadilisha kwamba wamepandisha. Ikatokea mtumiaji huduma ameenda kununua kwa kutumia bango ambalo lilikuwa halijabadilishwa. Sawa sawa na ukienda kwenye kituo cha mafuta ukakuta kuna bei imeandikwa kabla hajabadilisha, kumbe imeshatangazwa mabadiliko, imeanza kuwa effective wakati kwenye bango haijabadilishwa. Ndio ikaleta malalamiko yaliyotokea.
Taarifa.
Na wizara yangu imeiagiza TCRA kuwaita watoa huduma hawa ambao hawakufanya mabadiliko kwenye bango lao ili tuchukue hatua zinazostahiki. Na hivi tunavyoongea wanaendelea na utaratibu, na wakikamilisha hatua zilizochukuliwa zitatangazwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na tuwashukuru TCRA kwa kuwa na huo utayari. Lakini hoja si wote, lakini yako mazingira ambayo yanashawishi wananchi kwamba wanaibiwa. Si wote, lakini yako hayo mazingira. Sasa mazingira ni kama haya. Ukishasema mtu anapata 1 gigabyte apate 1 gigabyte. Kama humpi hiyo 1 gigabyte ulipaswa huo umesema, na kwa utaratibu kawaida kabisa ni kwamba umemuibia, kwa sababu yeye ameangalia tangazo na akanunua kwa tangazo lako. Kwa mimi sijui, kwa sababu umesema mnaendelea kuangalia ili mchukue hatua, hizo hatua ziwarejeshee wananchi kile kilichoibwa. Mheshimiwa Msukuma, ulikuwa umesimama.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na maelezo yake mazuri aliyoeleza, na nasema huu ni utaratibu wa kibiashara, na biashara ni kitu cha kawaida kwamba unapopandisha bei, unapotoka kwenye mstari, watu wanalalamika. Sasa wanapolalamika, nani wa kuwasaidia? Ni sisi wabunge. Na maelezo ya waziri ni mazuri, lakini bado hayajajibu ile hoja ya Watanzania wengi, hasa wasiokuwa na uelewa kama wa kwake, kwamba kuna wizi wa siku na matumizi ya simu.
Haya, Mheshimiwa Waziri, utapewa dakika zako baadaye kuchangia haya mengine utafafanua wakati huo. Ngoja Mheshimiwa Mtinga amalizie mchango wake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, mimi bado naona kwamba kama utaratibu ni huo, bado bunge lako lina haja ya kutunga sheria ya kuwalinda wananchi kuhusiana na swala zima la matumizi ya bando, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata TANESCO tunanunua umeme kwa tarifu 1, na huo umeme ukifika unapata uniti 75, unapofika mwisho wa mwezi hujazimaliza zile uniti zako zinabaki, unaongeza zingine zinaendelea kukusaidia. Kwa hata ving'amuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba bado kuna haja ya kuja hapa tutunge sheria kuwalinda wananchi wetu na bando zao. Akinunua bando atumie mpaka iishe, kama la sivyo hiyo huduma waitoe, wasiilete kabisa. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na mchango wangu katika swala zima la kumuunga mkono rais wetu. Mama yetu ana mpango mzima wa kutaka kina mama wapikie gesi safi, gesi asilia, kwa sababu wanaumia sana na kupikia mkaa na kupikia kuni, lakini vile vile nchi inaisha kwa kukatwa miti kwa sababu ya mkaa. Mheshimiwa Spika, tumebarikiwa katika nchi yetu, tuna bomba la gesi inayotoka huko limefika Dar es Salaam, lakini bomba hili bado halijaenea katika nchi hii. Niombe katika mpango, Mheshimiwa Spika, bomba hili litoke Dar es Salaam sasa lisambae katika nchi, liendekee Mwanza, lielekee Kigoma, lielekee kaskazini Arusha, lielekezee kusini huku, ili wananchi tuweze kutumia gesi asilia kwenye majumba yetu. Teknolojia ya magari sasa hivi yanatumika Dar es Salaam leo, magari karibu yote ya Uber wanatumia gesi asilia. Na Mheshimiwa Spika, kilo moja ya gesi inakwenda mara mbili ya lita moja ya petroli, na bei ya kilo moja ni karibu 1500 wakati petroli ni 3000 na kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe katika mpango gesi, bomba la gesi liende likasambae hata kwa kipenyo kidogo, sio sawa na kile kipenyo kikubwa sana kilichotoka kule kusini, ili lisambae kwenye nchi, ili tuweze kutumia gesi na tumuunge mkono mama yetu katika kuhakikisha tunatumia gesi asilia. Jambo hili litachangamsha uchumi kwa sababu mazingira miti itapona, tabia nchi itabadilika kuwa positive, mvua zitaongezeka, mabwawa yetu yatajaa maji. Kwa hiyo hili jambo lina faida mtambuka, lina faida kubwa sana kusambaza bomba ambalo tayari tunalo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika mpango wako fikiria suala la bomba kwenda mikoani. Kama mama anatoa bilioni 100 kila mwezi kwenye ruzuku ya mafuta, ana uwezo pia wa kutoa fedha kwa ajili ya kujenga bomba ambalo litatuokoa sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka tumuunge mkono mama yetu katika uchumi kwa kusambaza bomba, wananchi wa Tanzania wafaidi bomba hili wakiwa bado hai na vizazi vijazo pia waje wafaidi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba niseme hayo kwa uchungu kabisa kwamba yakitekelezeka naamini Watanzania wengi watafurahi. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii.
Asante sana. Mheshimiwa.